Good time, food time, good time, food time. Wanang'ang'ania kula kwenye mabeseni kwa sababu wanajua kwenye mabeseni misosi ni uhakika. Mimi sitaki kuku wangu wapate shida. Nyie mnaohangaika kwa sababu kwa nini nalisha kwenye madishi, hiyo ni tabu yenu. You can't change it. It's my decision, you understand? You can't change it, so you better stop it. Because I will never listen to you. Hapa wakidondosha chini watakiokota tu, wala haina shida. Sio banda la wavu kwamba chakula kinadondoka chini moja kwa moja. No. Wakidondosha chini, mimi wakimaliza tu kula nikaona wameondoka ondoka wote, natoa vyakula vyangu na hifadhi. Alafu nawaacha wao wataokota hicho cha chini chote kama watamwaga. Sasa hebu angalia hapo, unaona hapo kuna anayeparua. Unaona wanapokula kistaarabu. Unaona wanapokula kistaarabu kwenye hilo beseni na ukubwa wao. Hapa naona wana banana, natakiwa kutenganisha hivi vyombo viwe vina umbali mkubwa kidogo. Wanakuwa jamani, mnaona walivyokuwa wakubwa. Yaani mikubwa, alafu wazito hatari. Wakubwa alafu wazito hatari. Nyewe wenzangu sijui kama wakunu wazito pia. Na sijui mnawalisha chakula gani, sijui mmeanza kuwachanganyia, mimi sijui. Lakini hawa kwangu ni wazito hatari. Hebu mbona hilo temba hilo? Si utasema anataga kabisa we, kumbe bado kinda kabisa. Ona wanakula vizuri. Hawana hata shida. Na hapo kwenye beseni unaona wanakula vizuri. Hawana hata shida. Hapo na hapo wala hawaparui kwenye beseni, wamejaa tu wanakula, hawana shida. Wengine hao huko wanakula hawana shida. Wengine wamekula we, wale wamekimbia kwenda kupumzika kule. Wakitoka hao watarudi tena. Unaona wengine wanarukaruka sindimba. Unaona furaha hiyo. Msosi time, msosi time, wanafurahi, wanakimbia kimbia. They are very happy. Very very happy. Na mimi na enjoy kuona hivi. Na enjoy sana kuona hivi. Mpaka sasa nimeona vishingo wako watano, sita, watatu, nne, tano, sita, saba. He, jamani wapo wengi. Kuna saba, huyu hapa 8. Understand? 8. Sijui watafika 10. Ona wengine wanakula wamelala kabisa chini wanakula. Hawana hata shida. Hawana pressure. Jamani hii ni grower, hii nafikiri mnaiona hii. Ngoja niwaonyeshe humu. Ingawa watu wananiambia kuku wakubwa kama hao wanatakiwa wale chakula wachanganyie sijui nini. Wananifundisha kazi. I don't know why. Unaona grower hii? Umeiona hii grower? Ndio wanaendelea kula eh. Wiki hii inaishia. Inavyoishia hii ni wiki ya 3. Wiki ijayo ya 4. Mwezi wa pili unakuwa umeshaisha. Kazi imeisha. Sasa mdundo wa kununua pumba na kuchanganya viungo upo. Kuna lile mpaka linashindwa hata kutembea. Chicken yule mweupe yule wanampiga akija kula huko wanampiga. Hawajamzoea, ila yule mwenzao hawanaga shida naye. Kwa hiyo mpaka wale wote washibe, mwenyewe anajitokeaga nje anaenda kujitafutia chakula, akitoka akichoka akishiba anarudi ndani. Naendelea vizuri. Si mnawaona? Si mnawaona? Si mnawaona? Leo wanasherehekea birthday ya mama yao. Kwa hiyo nimewapa chakula kingi leo, wanasherehekea birthday ya mama yao. Shida kubwa ndio hiyo. Lijamaa limekula limeshiba, ona beseni zima wamejaa kuku watatu tu, wamelala kabisa humo humo baada ya kuwapisha wenzao wale. Haya, mimi naleta kamera ili mtoke. Naleta kamera ili mtoke. Ona hii mijogo haitaki hata kukimbia hata kushtuka ishtuki. Jamani, mmeona makuku yalivyokuwa makubwa, mmeona? Mmeona yalivyokuwa makubwa, na hapa kwenye kamera yanaonekana madogo. Yaani ukiona kwenye uhalisia ni makubwa zaidi.
I'm telling you, waangalie kumpododo. Ukiona kumpododo kumechafuka uchafu, manake wanaharisha. Hilo ni tatizo, lazima uchukue hatua. Waangalie kuku wako kumpododo. Ukiona kumpododo kumechafuka, basi ujue kuna shida. So watafutie tiba haraka sana. Sawa ndugu zanguni, mimi nawapenda, nawapenda sana, nawapenda sana. Mungu awatunze, Mungu awatunze kwa ajili yangu. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike like that.